This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Please raise your right hand and repeat after me. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
That I will faithfully execute.
That I will faithfully.
Zikiwa zimebaki siku kadhaa kufanyika uchaguzi nchini Marekani, leo tunaangazia hatua za uchaguzi wa rais nchini humo kuanzia ngazi za vyama hadi kupatikana kwake. Ungana nami msimulizi wako Dominic Allen mpaka mwisho.
Constitution of the United States.
Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Mchakato wa upatikanaji wa rais nchini Marekani ni wa kipekee, kwani hujumuisha hatua tofauti tofauti ambazo ni muhimu. Marekani yenye majimbo 50 inaamini kuwa mchakato huo ndio sahihi wa kumpata yule atakayelifikisha taifa hilo kule linapotakiwa kufika. Katika hatua za mwanzoni kabisa, uchaguzi wa wagombea wa urais huanzia ndani ya vyama vyao, ambapo wagombea wa nafasi ya urais hutangazania na wanachama wa chama husika hupata nafasi ya kupiga kura juu ya yule wanayemtaka awakilishe katika uchaguzi. Baada ya hatua hiyo ya awali ndani ya chama, chama hufanya kongamano la kitaifa ambapo wajumbe wa ndani ya chama hupata nafasi pia kumpata yule atakayepeperusha bendera katika kiti cha urais. Wajumbe hawa hufanya uchaguzi kulingana na matokeo ya awali ya wanachama, na baada ya hapo mgombea wa nafasi ya urais hutangazwa. Mgombea huyo atamchagua mgombea mwenza katika safari yao kuelekea ikulu ya White House. Safari ya kuelekea ikulu haijawahi kuwa nyepesi. Sasa wagombea wa nafasi ya urais huanza kufanya kampeni nchi nzima kumwaga sera zao na mipango yao kwa wananchi endapo watapewa idhini ya kuliongoza taifa hilo. Katika hatua hii, wagombea hufanya mikutano ya hadhara, pia hufanya mahojiano na vyombo vya habari kuhusu sera zao. Katika kipindi hiki cha kampeni, wagombea mara kadhaa hasa kutoka chama cha Democratic na Republican hurushiana maneno na vijembe ili kuondoa imani ya wapiga kura kwa wapinzani wao. Baada ya kipindi hiki cha kampeni kuisha, ndipo huitishwa uchaguzi mkuu ambao hufanyika kila Jumanne ya kwanza ya mwezi Novemba katika mwaka ambao uchaguzi huo unafanyika. Katika uchaguzi huu mkuu, wananchi wa Marekani hupiga kura kumchagua mgombea wa urais wanayemuona anafaa kuwaongoza. Baada ya wananchi kupiga kura, mchakato mwingine hufuata, kwani Marekani inatumia mfumo wa Electoral College kumchagua rais na mgombea mwenza. Kila jimbo lina idadi fulani ya wapiga kura ambayo ni sawa na jumla ya wawakilishi wake katika bunge la Congress. Watakaohusika katika hatua hii muhimu ni baraza la wawakilishi na baraza la maseneta kutoka katika kila jimbo. Katika hatua hii kuna wapiga kura 538 na mgombea wa urais anahitaji kufikisha kura 270 ili kutangazwa kuwa rais wa Marekani. Katika majimbo mengi, mgombea anayeshinda kura za umma katika jimbo husika anapata wapiga kura wote wa jimbo hilo, isipokuwa majimbo ya Maine na Nebraska ambayo hutumia mfumo wa uwiano. Baada ya mchakato huu kufanyika, Bunge la Congress hukutana kuhesabu kura hizo za uchaguzi na kuthibitisha matokeo, ambapo mgombea mwenye kura 270 na kuendelea anatangazwa rasmi kuwa mshindi wa nafasi ya urais na kuwa rais mteule mpaka pale atakapoapishwa. Shughuli ya kumwapisha rais mteule nchini Marekani hufanyika mwezi Januari tarehe 20 katika mwaka unaofuata, na siku hii huitwa siku ya uapisho, mwanzo rasmi wa kipindi cha miaka 4 cha rais mpya. Katika uchaguzi wa mwaka huu nchini Marekani, kila mgombea ana matumaini kuwa atashinda na kuapishwa ifikapo Januari 20 mwakani. Muda ndiye mwalimu sahihi na mwenye majibu ya yaliyo mbele yetu. Mtazamaji, hadi kufikia hapo tunatia nanga, ambapo leo tumeangazia shughuli nzima ya mchakato wa uchaguzi nchini Marekani. Tukutane tena wakati mwingine kuzungumzia masuala mengine kuhusu uchaguzi wa Marekani.